The next level. E bwana, Mwijaku influencer namba 1 hapa Tanzania mwenye ushawishi mkubwa huko katika mitandao ya kijamii. E bwana, once again ameweza tena kutupa dongo kuelekea kwa Nasib Abdul Diamond Platnumz linapokuja la Mwijaku pamoja na Diamond kumuongelea vizuri, basi sahau kabisa. Sikumbuki mara ya mwisho Mwijaku kumuongelea Diamond vizuri ni lini. Of course, kupitia ukurasa wa Instagram pale kwenye Insta stories zake Mwijaku ameweza kutia neno kuhusiana na kile ambacho kilichokuwa kinachoendelea pale usiku wa jana. Tunafahamu kwamba Diamond alifika pale kumpokea mshikaji kutokea pale nchini Marekani, of course kwenye swala zima la maandalizi ya Imbeju, sauti moja. Sasa jana Diamond alifika pale na kumpokea mgeni wake. Sasa Mwijaku hapa ameweza kutia neno, anasema kwamba pumbavu Mwambino kageuka kuwa dereva wa Twende Up, anapokea wageni airport na kuwapeleka hotelini. Huwezi kuona Davido ama Mwijaku anafanya upumbavu huo eti kalipwa na benki mtaani. How to the value yourself. Mwijaku akamalizia hivyo. Of course yeye ana maono yake kwa kitu ambacho ameweza kukiona kwa Nasib Abdul. Labda Mwijaku anachokimaanisha hapa kwamba Diamond hakutakiwa kufika pale airport akiwa ndio dereva. Huenda alitakiwa afike pale lakini akiwa anaendeshwa as a boss, as a msanii kwamba ambaye ana title kubwa hapa Tanzania na East Africa na bara zima la Afrika. Ndio kitu ambacho Mwijaku ambacho amekilenga kwamba Diamond hakutakiwa kuwa yeye ndio dereva, bali alitakiwa yeye katika ule msafara awepo anaendeshwa. Akifika pale mgeni asalimiane naye, aingie naye kwenye ndinga ile Rolls Royce, zeni mitikasi ya kwenda kutafuta hoteli ama sehemu ya kupumzika ifanyike. Of course, sasa hichi ndo ambacho alichokuwa anakizungumzia hapa yeye Mwijaku Jaku Boy once again katika mitandao ya kijamii. Hey, Mwijaku bwana. Of course, tunafanyaje? Tuna subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim.